Leo bana, moja kwa moja Green City au vipi eh? Mbeya City pale tuko na wanangu, tuko na wanangu, tuko na wanitu wanajiita Kinasa Wazi Mbeya au vipi? Bana, 2000 bar, 2000 bar pale kati maeneo ya Windini pale wanangu, kila Jumapili unajua wanafanya kukuza vipaji ni kupitia ile stage. So wanapanda wanangu nini, wanafanya flow vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila Jumapili sio kesi nini, kama uko round nini mitaa Mbeya unakuwa unasogea sogea pale kuanzia mida ya saa 10 hivi mpaka night. So kupitia Kinasa Wazi unajua Mbeya, napenda nitoe shout nyingi sana kwa wana ambao long time majendari kwenye muziki na wengine ni wana ambao wanasupport harakati tukaa hizo. Bana, shout nyingi sana kwa Big Brother Mbeya Boy Chuma au vipi? Bana Shan Biz noma na nusu. So wanangu wanafanya vizuri kwa namna ambavyo wanaona kabisa kwamba wanaweza kusupport unajua vipaji vitu kama hivyo. Lakini mbali zaidi ni kwamba unapozungumzia kitaa na sanaa, basi tunazungumzia namna ambavyo vijana wanaojua, unajua wana talent, wanapanda pale stage, unajua zile, lakini pia wanaonyesha ule kwamba huu ni utamaduni na vile ambavyo tunaweza tuka support harakati. Unajua nikisema hip hop namaanisha ni maisha ya kila siku, asubuhi, mchana, jioni unaamka, kuheshimu watu, kupenda watu, unajua uzalendo, vitu kama hivyo. So masuala ya unyanyasaji, ukatili, unajua zile ukiritimba. So hip hop design kama iko upande wa mbali zaidi na huko nini, kwa sababu una support sana harakati. Lakini niseme nirudie tena kusema shout nyingi sana kwa mwamba anaitwa Shan Biz, mwamba ambaye ana ofisi yake pale mkabala unajua na soko la kimataifa pale International Market pale Mwanjelwa. So huku nyuma ukitazama ile hospitali ya Maranatha kuna njia moja imenyosha moja kwa moja hivi kama inaelekea chini hivi, yani unatoka ile barabara ya ile soko kimataifa ile la Mwanjelwa, unakuja upande wa pili, ni upande wa kushoto kama unashuka kutoka lami, unakutana na mwamba. Ofisi yake imeandikwa Street Conscious. So ana nguo pale kinoma, yani unajua ma t-shirt makali, jeans kali nini. So mwamba design kama anaumiza ile mbaya. Kwa mimi nikukumbushe tu kwamba sio kesi wanangu, ukiendelea kufanya kununua album unajua za Kinasa Wazi, kuna album kibao pale, lakini sio tu kwamba underground nini, kuna album utakutana za kina Niki, unajua wanangu wengi kinoma wanafanya muziki wa hip hop ambao pia ukienda kwenye group la Kinasa, yani kwa maana kwamba ukitugia namba yako nini, ukiingia hapo ingia Instagram, ukiingia Instagram pale we search Kinasa Wazi na design, nenda pale kwenye uwanja message nini we uelekeze maana nataka albamu ya nani, vitu kama hizo, vitu kama hizo. Lakini pia mimi naamini kabisa hata ukihitaji t-shirt chapu tu inakufikia popote ulipo, ni majinsi makali yenye logo ya Kinasa Wazi, unajua kuna mic vitu kama hizo. Bana, mimi mwenyewe nimemiliki jana, so Shine Busy mwanitu kabisa, jana ameamua kufanya unyama kama huo. Ladies and gentlemen, bana, hii ni SN 255 kama kaka kama kawis, I'm Goba than Mchako MC Super Genius, tuna support au vipi? Lakini pia tunaendelea kufanya muziki ambao unaendelea kuenzi utamaduni wetu. Bana, noma sana wanangu, ladies and gentlemen. So mimi nakupa challenge moja ambayo utaenda kuifanya kwa time yako vipi? Tangu tumeanza kufanya muziki wa hip hop Bongo Tanzania. Sasa utaniambia ni msanii gani ambaye kwanza ana hela, anamiliki dola ya kutosha, alafu pia ndo legend ambaye anaendelea bado kukaa kwenye game muda, yani tangu long time. Simaanishi yule ambaye alikuwepo, yani namaanisha ambaye alikuwepo na yupo ataendelea kuwepo afa na fedha. So hivyo yani nakupa hiyo challenge, utanitumia majibu kupitia comments hapo chini au vipi?